Mambo vipi sister? Mbona kama umepoa sana?
Safi za kwako? Sasa sijapoa.
Shwari kabisa. Watu wanataka kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bella Luiza, majina ya NIDA ni Nazareth Bella Luiza, jina la biashara Bella Limited.
Asante sana. So nataka kujua hapa ni wakina nani, kwa sababu nimekuja tu nimevamia, nimeona watu wanakimbia kimbia na hivi.
Okay, this is Kibaha Finest Jogging. Tunapatikana Kibaha. Tuko kwa ajili ya mazoezi, kuweka bond na chemistry kati ya wanakibaha wote ambao tunaishi maeneo ya Kibaha, na hii pia inatusaidia mentally and physically, maana we are running through a lot. Kwa hiyo kwa kuwa na umoja huu ni moja ya kusaidiana, not only kufanya mazoezi na kukimbia, lakini pia ni katika kushika jamii zetu, wasiojiweza, wazazi ambao wametelekezwa. Kuna wahitaji wengi sana hapa Kibaha, sio tu Kibaha, lakini tunazungumzia pwani kwa ujumla. Kwa hiyo it's not all about exercises but it's all about keeping us together na wale watu ambao wako wana uhitaji and especially kuna wagonjwa, na hapa tulipo sasa hivi tuko katika ground ya Tumbi Hospital. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo if there's any changamoto huko hospitalini, so tunaweza kuona how to figure things out. Kwa hiyo it's not about exercise, it's all about being together, kupendana and kusaidiana.
Asante sana. Kitu kimoja hapo ambacho mimi nimekipenda sana katika kundi lenu kwamba hampo tu kwa ajili ya mazoezi, bali pia ni kushikamana, kusaidizana, kuhakikisha kwamba maisha yanaenda poa. Je, unaweza ukatupa kidogo history, just a simple history kwamba kikundi kilianza lini?
Actually, mwasisi na mwanzilishi wa hichi kikundi anaitwa Idi Mbwedo, anapatikana Kibaha kwa Matias, ni anafahamika kwa ajili ya mtu wa fitness. Kwa hiyo ni alianza hili wazo mwaka jana. Kwa hiyo alivyoanza nalo hakuliacha kama lilivyo, bali alianza kwa kukusanya marafiki ambao wako karibu, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo watu wanazidi kuvutiwa na mambo tunayoyafanya na umoja huu jinsi ulivyo strong. We are very strong. Yani hata ukiangalia, yani tuna chemistry kiasi kwamba yani kuna nidhamu, yani sio tu chemistry but there is a nidhamu, hakuna mambo ya hovyo huku, and anybody ambaye ataleta labda mambo ya hovyo anachukuliwa hatua mara moja. Kwa hiyo sisi tupo tumesimama, yani hatujalala wala nini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Idi kwa kutuletea hili wazo na kufanya tukawa na jogging club. Kwa hiyo hii imeleta matokeo chanya katika mji wetu wa Kibaha.
Asante sana. Na vipi mtu akihitaji kujiunga leo, kesho au hata sasa hivi tunavyoendelea kuongea, labda kuna wengine watakuwa wanatamani kujiunga. Je, kuna maybe protocol zozote ambazo wanatakiwa kufuata au ada au na kila kitu?
Unfortunately hapana. Mtu anayetaka kujiunga anytime anajiunga, hakuna ada, hakuna nini. So if you want kujiunga kwetu sisi kwa fitness yetu, amini jogging finance yetu ya Kibaha, wewe huhitaji kulipia kitu chochote. Unaweza ukasema "Ah, sina sijui uniform ya kuvaa sijui ya jogging." Sio lazima. Ukipata hela utanunua uniform ya kuvaa ukawa na uniform ukafanana na wenzio.